Ni kama binti, ukila miogo tarajia tumbo litaumuka, kwa sababu umekula kabla ya wakati. Wanasema usiyachochee mapenzi kabla ya wakati. Sasa ukiyachochea unategemea nini? Kwa hiyo umeumuka eti mchungaji, mchungaji bwana usinitenge, bwana mchungaji usinitenge. Nisikutenge, umekula miogo. Umekula miogo. Na kawaida miogo mtu akila akishiba na tumbo linaumuka. Sasa nafichaje hii kitu wakati tumbo lako litaumuka tu, litaonekana tu. Unaficha wapi? Eti wewe tumia hekima. Wakati unafanya hayo, hiyo hekima kuiona? Hekima kwenye, yani kwenye huo ndio tutumie hekima hiyo. Kule wakati unakula hizo bata, mbona hiyo miogo hukutumia hekima? Haukutumia hekima. Kwa sababu hata shetani ana hekima zake huko. Ukitaka kula muhogo, muhogo si kawaida unamenya na unaweza kula na maganda yake au kamenya. Sasa nikisema kula na maganda kumenya, unaelewa. Dunia leo ilivyo na hekima zake. Unakula muhogo unaweza kula na maganda. Ndio hekima ya duniani huko shetani ilivyo. Mwingine anasema kula na maganda hakuna gharama. Kwa hiyo tuumenye kabisa muhogo. Menyeni. Unakula, mwisho wa siku tunajua ulikulaga. Ulikuwa unatuficha, kumbe ulikuwa unakula. Na hata ukila na maganda kuna wakati kumbe maganda menyewe kuna mahali muhogo unachungulia. Utaumbuka tu. Kama ni magonjwa, kama ni nini, utaumbuka tu. Muhogo kutoa shambani unauchimba, kwani muhogo uchimbuki? Si unakuwa na mchimbuko? Wakati mwingine muhogo unauona ndani, mweupe unauona ndani. Kwa hiyo mama kula, we baba kula, kijana kula. Lakini mwisho siku unayoyafanya sirini yatakuwa wazi. Kuleni tu. Nachekelea. Haleluya. Umeelewa vizuri? Mama Amina, umeelewa vizuri? Sasa usije kanya mchungaji, mbona amesema miogo? Mimi nauza miogo. Siko huko. Umeelewa vizuri? Miogo nayoongelea sio miogo hiyo. Iko miogo ambayo watu wanaitumia inawapa madhara. Ndio hiyo tunayoiongelea, ila miogo yako ni vizuri tu. Hata mimi nikitoka hapa naweza nikaichukua nikaenda kupiga na chai. Safi vizuri. Sasa kuna miogo mingine ni shida. Mtu anawaza nguo ya sikukuu, leo tuko mwezi wa 11, wa 12 huo hapo. Mabinti. Ili apate nguo anatafuta muogo, ale muogo ndio apate nguo. Lazima tuwaambie tu ifikie mahali. Yaani tukiacha kusikiza, injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Paulo akasema sionei haya injili, maana ni uwezo uletao wokovu ndani yangu. Sasa lazima tuyaseme na tuyakazie. Tusipoyaacha uharibifu unakuwepo. Wewe kula tu miogo, menya. Hey, na menya miogo, na chimba shimo na chifukia. Wewe fukia tu maganda yake. Lakini tutajua ulikula miogo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, karibu tena tuendelee kujifunza, na Mungu wetu ni mwema, anatupa nguvu ya kuweza kuendelea kwenye mazingira yoyote. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo karibu tena tuweze kujifunza. Ikiwa ni siku ya 60 tangu tumeanza kuomba, tunamshukuru Mungu amezidi kutusaidia. Asubuhi tumekuwepo hapa, tumemuona tena na tena na tena. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo karibu hata siku ya leo tena ya muda huu, naamini liko jambo ambalo Mungu atakwenda kutufundisha ambalo ametaka tuweze kulijua. Bwana apewe sifa sana. Tutakwenda kujifunza ujumbe unaosema usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Kimsingi tu niseme kwamba yako mambo ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu ya kila siku. Wakati mwingine haya mambo yanatufanya tuchoke ama tukate tamaa. Wakati mwingine mazingira tunayokutana nayo, changamoto tunazokutana nazo, wengi zinatufanya tukate tamaa, kuchoka, kusubiri kupata kile ambacho ulikuwa unakusudia. Maisha yoyote yale, chochote anachokifanya mtu kina changamoto, kina vizuizi wakati mwingine cha wewe kufika kule ambapo unatakiwa kufika. Maisha ya utumishi, maisha ya ndoa, maisha ya mtu kuwa kazini, maisha ya aina yote yale yana changamoto. Hata kwa watumishi wa Mungu ziko changamoto ambazo tunazipitia. Wakati mwingine zinakatisha Yaani unaweza ukaona kwamba hivi kuna mahali naenda ama sielekei, lakini changamoto zote na mazingira yote yanayokuja, wakati mwingine yanakuja kutukomaza, wakati mwingine yanakuja ili pia yanatupa picha halisi ya kile tunachokifanya, mazingira uliopo, kama umezungukwa na watu, kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwenye hii hali nini cha kufanya. Wakati mwingine unapata fikra zingine mpya za kuweza kukupa ubora labda pengine kwenye hicho unachokifanya kulingana na changamoto ambazo zinakuwa mbele yako. Kwa hiyo mimi nikusii kwamba kwenye yale ambayo unayapitia, mimi nayapitia, hatuna budi kuweza kusonga mbele na kumtumainia tu Mungu, kwa sababu yeye yupo. Wakati unachoka, kumbe ndio muujiza wako uko njiani. Mazingira ni mengi yanayotufanya tuweze kuchoka, lakini hatutaki kuchoka, tunatakiwa kuweza kwenda tu mbele. Bwana apewe sifa sana. Unasonga mbele bila kuweza kukata tamaa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ni lazima tuweze kusonga mbele kwenye kila maeneo ambayo mtu upo kwenye kile unachokifanya. Hiyo ni kwenye ndoa, songa mbele, nenda mbele, usikate tamaa. Kwenye huduma, songa mbele. Kuna wakati unaweza ukajiona uko peke yako, hauoni sapoti kwenye kile unachokifanya, ama watu ambao wamekuzunguka pengine wakupe msaada kwenye hilo eneo, ama wasimame kwenye nafasi zao, unaona kwamba hawasimami. Kwa hiyo wewe isikatishe tamaa, ila mwangalie tu Mungu na azidi kusonga. Kwa hiyo kwa wakati wake atafanya mambo, kwa sababu yeye ni Mungu mtoshelevu na ni Mungu ambaye anafanya yaliyo makuu. Kwa hiyo sasa kwenda kujifunza kupitia kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15 hapo tutakwenda kujifunza hapo. Leo ujumbe wetu unatokea maeneo hayo. Aha. Maandiko yanasema hivi, acha nisome. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutiburiwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye anifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Baba, asante kwa neno hili tunapokwenda kulitafakari. E Bwana, mimi ni chombo, kanitumie kama vile ambavyo umekusudia, ili kile ambacho Bwana umekusudia tuweze kukijua, tukaweze kukijua na katupe hatua zaidi ya kuweza kwenda mbele. Inasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwanza kabla tujaendelea mbele, tuangalie maneno yaliyoweza kujitokeza hapa ambayo pengine yanaweza yakatufanya tushindwe kuelewa nini kinachomaanisha. Kuna neno birika. Birika ni nini? Birika kwa Kiswahili chetu kilichoko ni chombo ambacho kinatumika kuhifadhia maji. Watu wanatumia aidha kunawia ama wanahifadhia hata kama ni chai. Ni chombo cha namna hiyo. Lakini hapa tunaona Biblia inaposema birika, hili ni design ya bwawa ambayo ilikuwa inachimbwa kwa ajili ya kazi fulani, ama dimbwi dogo ambalo linakuwa lina maji. Kwa unaposema birika haina maana ya hiyo birika ambalo tunalifahamu. Ni mahali ambapo palikuwa panachimbwa. Kwa nini? Kwa ajili ya kuweka makusanyiko ya maji, kwa ajili ya matumizi. Matumizi yalikuwa tofauti tofauti. Matumizi hayo yalikuwa yanafanyika aidha kunyweshia wanyama kama vile mifugo, watu kwenda kuoga, watu kunawa. Bwana apewe sifa sana. Tusome kitabu cha Mwanzo ili kidogo uweze kunyelewa kile ambacho nakisoma nakisema hapa. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 38, liko jambo utaweza kuliona hapo. Maandiko yanasema 30, Mwanzo 30 38, akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabilika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wakanywea, wakachumbua mimba, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Kwa unaanza kuona mahali ambapo birika ni mahali ambapo wanyama walikuwa wanaenda kunywa maji. Bwana apewe sifa sana. Walikuwa wanaenda kunywa maji. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba ni bwawa ama ni dimbwi ambalo lina makusanyiko ya maji, manake ndio maana ya birika. Kwa hiyo tunaona mahali ambapo palikuwa na birika, wanyama walikuwa wanaenda wanafanyaje? Wanakunywa maji. Kwa hiyo ni bwawa fulani ama ni dimbwi ambalo limechimbwa, lakini pia linakuwa na mkusanyiko wa maji. Kwa tunaona ya kwanza walikuwa wanaenda wanakunywa wanyama. Tukisoma Kutoka pia wakati huo ili uweze kuelewa 30:17 mpaka 20. Kutoka sura ya 30 alafu mstari wa 17 mpaka 20, hapo liko jambo pia la kuweza kuliona hapo. Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na bilika la shaba, fanya na bilika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nayo utaliweka katika hema ya kukutania na madhabahu, nayo utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao huko. Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto. Kunaanza kuona birika lilijengwa kwa malengo aidha kuoga Bwana, kwamba mtu anakuwa safi anapoingia hekaluni, lakini pia aidha kunawa. Kwa hiyo tunaposema bwawa kwa maana ya kunywesha ng'ombe, tunaposema ni kama dimbwi kwa maana kwamba watu kunawa ama kuoga ni sawa. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema, au kama leo hii tunavyosema watu wanafanya ma swimming pool, inakuwepo kwenye familia swimming pool pale, mtu anaweza akaoga. Naweza tukasema kwa namna nyingine, ama ukapata concept ya namna hiyo. Kwa hiyo kulikuwepo na kitu kama bwawa ama design ya swimming pool kwenye eneo husika ambalo ndio linasemekana ama tunasema bilika. Bwana apewe sifa sana. Lakini kuna maneno mengine hapo ambayo nimejitokeza, nasema matao. Wakati tumesoma hili andiko la Yohana tumeona kuna neno matao. Matao ni nini? Tuliangalie pia ili tunapoendelea basi tuondoe maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza hiki ni nini? Aha, matao ni nguzo ambazo zilijengwa kulizunguka lile birika. Ni nguzo ambazo zilikuwa zimejengwa kulizunguka zile birika. Na mahali ambapo palikuwa kuna matao ndio palikuwa na lango, lango la kuweza kuingilia kwenye birika. Kwa hiyo matao ni nguzo ambazo zilikuwa zimejengwa kulizunguka birika. Na hizi nguzo zilikuwa zinatengeneza kivuli. Kwa hiyo wakati mwingine wagonjwa walikuwa wanakaa kwenye zile nguzo, lakini kwenye hizo hizo nguzo ndio mahali ambapo palikuwa pana malango ya kuweza kuingilia kwenye hilo birika. Bwana apewe sifa sana. Sasa turudi kwenye maandiko yetu. Inasema kwamba baada ya hapo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matayo matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa tunaanza kuona katika matayo haya kulikuwepo wagonjwa, mahali ambapo pana malango ya kuingilia, wagonjwa wa aina mbalimbali walikuwa wamelazwa lile eneo. Sababu eneo lile la birika, malaika walipokuwa wanakuja wanayatibua yale maji. Maana alipokuwa wanayatibua yalikuwa yanatengeneza hali ama ilikuwepo nguvu ya uponyaji. Kwa hiyo hawa wagonjwa walikuwa kwenye eneo lile la birika wakingoja kwamba malaika wanapofanya hivyo, basi kila mmoja anachukua hatua ya kuweza kuingia ili kuweza kupokea uponyaji. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaambiwa aina ya wagonjwa walikuwepo pale. Tunaambiwa walikuwepo vipofu, viwete na waliopooza wakingoja maji yachemke. Kwa walikuwepo hawa watu, vipofu, viwete, waliopooza, ni wagonjwa. Magonjwa yao yameshindikana. Kienda kama ni kipofu, kienda hospitali unaambiwa haiwezekani. Viwete haiwezekani. Hawezi kutembea huyu mtu kwa sababu pengine ndivyo alivyozaliwa. Waliopooza, unajua mtu akipooza viungo vyake havifanyi kazi wala anakuwa hakuna mawasiliano. Kwa tunaendelea kuona mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutubuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Sasa hebu angalia kwamba pamoja na kwamba wako eneo ambalo eneo lile lina uponyaji, lakini taratibu ni kwamba mpaka malaika ashuke ayatibue yale maji. Sasa mtu anapokuwa wa kwanza kuingia, maana yake anapokea uponyaji. Kwa unaanza kuona wako eneo, lakini kwenye lile eneo kuna ushindani. Ushindani wa nini? Ushindani wa kuingia. Sasa hebu angalia, mwingine ni kipofu, anaonaje maji yametibuliwa? Mwingine ni kiwete, anawezaje kunyanyuka ili ajongee aende? Mwingine amepooza, kama amepooza manake viungo havifanyi kazi, anawezaje kujinyanyua kuingia kwenye ile birika ili aweze kujichovya? Kwa unaanza kuona kuna mazingira ambayo mtu mwanadamu anaweza kaa kwenye mazingira ambayo Yana ugumu sana waiza kupata kile ambacho anatakiwa kukipata. Hali ulionayo, hali nilionayo inaweza ikakufanya ukate tamaa, ukaona kwamba siwezi. Una picha fulani kwenye maisha yako, una maono fulani, lakini ukijiangalia unasema hapa ninaendaje? Hapa ninafikaje? Elimu yangu mbona, elimu yangu nilionayo, mbona naona kama sistahili kuwa vile ambavyo ninawaza mimi. Elimu yangu ni form 4, niliishia form 1, niliishia form 2, sikusoma kabisa, mimi ni la saba. Sasa haya mawazo nilionayo, hizi ndoto nilizonazo, nitafika kweli? Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijitazama unaanza kujikatia tamaa. Hebu angalia, wagonjwa walikuwepo pale, wengine walikuwa na ndugu zao wa kuweza kuwasaidia ili kuweza kuingia, kwa sababu walikuwa wajiwezi. Lakini wako ambao walikuwepo walikuwa hawana watu wa kuweza kuwabeba na kuwasogeza kuingia kwenye lile birika ili waweze kujichovya na kuweza kupokea uzima. Maisha tulionayo leo hii, ili uweze kufanikiwa, dunia leo inakuuliza una nani mbele? Una nani mbele? Unatafuta kazi kweli, ajira zinatoka, posti zinawekwa pale, sifa za watu ili utume. Lakini ukweli hata kama ukituma ukaenda kwenye interview nyingi unaweza ukapewa uhakika kabisa wewe utafaulu, lakini ukweli tayari watu wana watu wao. Yaani una nani mbele yako ili aweze kukusaidia? Dunia leo ndivyo ilivyo. Una nani mbele yako? Umesoma kweli? Una mjomba ambaye angalau yuko kwenye nafasi ya kazi atakaweza kushika mkono uliweze kwenda? Una nani ambaye anaweza akakusegeza hatua moja? Sasa wako watu ama tuko watu ambao hatuna watu. Inawezekana umesoma pale lakini hauna mtu, hauna refari mbele, hauna fedha ambayo pengine inatakiwa ili uitoe upate nafasi hiyo ya kazi, ili ufikie pale unapotaka. Tunamhitaji Mungu kwenye yale maeneo, kwamba Mungu afanye namna ambayo yeye anaweza kufanya ili ujikute tayari umepenya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mazingira wakati mwingine, hali ulionayo inaweza kukufanya uchoke, ukate tamaa, lakini ukweli hata kama hauna mtu ambaye anaweza kukusaidia mbele akakushika mkono, maadamu unamtumainia Bwana, usichoke kusubiri, muujiza wako uko njiani. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea kusoma hapa. Mstari wa 5 inasema hivi: na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Sasa hapa miongoni mwa wagonjwa hao waliopo kuna mtu mmoja miaka 38 hawezi. Ni umri huo wa mtu mzima. Kama ni mwanamke basi bado miaka 7 akome kuzaa. Akome kuzaa. Miaka 37 wewe ni mgonjwa. Hebu ashumu, weka nafasi hiyo uwe wewe. Matumaini yanaondoka kabisa. Unaona watu wanapiga hatua kwenye maisha yao, unaona watu wamesoma, lakini wewe ni mgonjwa. Na kuna watu hapa wameshindwa kwenda hata kama ni darasani ama kufanya chochote ambacho kinaweza kikawasaidia kwenye maisha yao. Kwa nini? Walizaliwa wakiwa na matatizo, walizaliwa wakiwa na umwa, lakini bado wapo, wanaishi, wana pesa sana. Sikiliza, kuna wakati mwingine wingi wa miaka wa tatizo ulionalo haina maana kwamba Mungu amekusahau. Na kuna wakati mwingine wako watu wanaopita kwenye matatizo kwa muda mrefu sana, lakini kumbe Mungu anahesabu kwamba yako majira ambayo mimi nitakunyanyua tena, yako majira ambayo mimi nitakuinua tena, na utaziendea ndoto zako ambazo vile ambavyo ulikuwa unatamani uwe ukawa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sasa angalia miaka 38, 38, mtu mgonjwa, mtu unaumwa, hujiwezi. Hebu angalia huyu mtu, inaonekana alikuwa anaomba, alionekana alikuwa anamtumainia Mungu. Angalia miaka 38, wewe umeomba kwa muda gani? Mbona miaka tu miwili unakata tamaa? Mbona ni miezi tu unakata tamaa? Kuna kitu hapa cha kujifunza.
Unajua, tunapomuomba Mungu, wako watu tunaojipangia, nimemwomba leo, kesho atanijibu. Nimemwomba leo, kufikia jioni atanijibu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ila jawabu linatoka kwa Mungu. Lazima tuelewe kwamba tunapomuomba Mungu tuamini kwamba yeye amesikia, lakini pia yeye atatujibu kwa wakati wake. Angalia miaka 38, 38 bado upo tu unaamini, bado upo unaendelea, unajikongoja tu, unatumainia. 38. Wakati mwingine majibu ya kwako yapo, lakini yana umbali. Ndio maana kwenye maisha hali ya kawaida kuna mipango ya muda mfupi, kuna mipango ya muda mrefu. Lazima ujue kujiwekea kwamba mimi kuna mipango ya muda mfupi, mpango wa mwezi mmoja, wiki moja, miaka miwili, miaka 10 mbele. Mipango hiyo ambayo unajua ndani ya miaka 10 nitakuwa nimefikia hapa. Sasa kuna mipango ya muda mrefu. Kuna wakati Mungu tunamuomba anatujibu kwa muda mfupi, na yako ambayo tunayaomba Mungu anatujibu kwa kitambo, kitachukua muda. Sasa hapa ndipo ambapo palipo na changamoto. Wengi huwa tunafikia tunachoka njiani, tunaona kana kwamba Mungu hayupo, ama Mungu hatusikii, ama Mungu hayuko pamoja na mimi, ama pengine na kuanza kujiona pengine kuna dhambi nyingi ulizozitenda, yamkini hakuna dhambi yoyote ambayo umeitenda, uko tu vizuri, lakini wakati wa kwake wa kuweza kufanya hivyo haujatimia. Na kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapitia kwenye changamoto fulani, lakini ndani ya ile changamoto kuna madarasa. Wako watu ambao wanajifunza kupitia wewe, wako watu ambao wanatakiwa waokolewe kupitia wewe, kupitia kile ambacho unakipitia. Wako ndugu zako wasioamini. Siku utakaponyanyuka, utakapotoka kwenye ile tatizo, watajua ni Mungu aliyeweza kumsaidia. Imani ya kwao ya kumtumainia Mungu itakuwa ni ushuhuda. Wakati mwingine matatizo tulio nayo, Mungu anatengeneza wokovu kwa watu waliotuzunguka bila sisi kujua ya kwamba hiki unachokipitia kumbe kinatengeneza wokovu kwa watu wengine kuja kumwamini Kristo ya kwamba yuko anatenda na anakufanya, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo miaka 38 anapita kwenye tatizo, anapita kwenye ugonjwa 38, lakini hakuwahi kufa. Bwana apewe sifa sana. Yako mateso yanaweza kuja kwa mtu, lakini yupo tu unashangaa, yupo tu unashangaa. Kumbe wakati mwingine muujiza wake uko mbele. Tujifunze kutokujikatia tamaa, tujifunze kutokuwakatia tamaa wale wanaotuzunguka, wale ambao wanahitaji msaada wetu, wale ambao wanahitaji faraja. Ashu miaka 38, manake kama ni watu wanakuuguza, kama ni watu wanakusaidia, inafikia mahali wanachoka. Huyu kwa maana nyingine ni kama watu walimchoka, hakuwa na ndugu, ila wagonjwa wengine wameenda pale wakiwa na watu wa kuwasaidia kuwachovya ndani ya yale maji ili waweze kupata msaada kwenye maisha yao. Bwana apewe sifa sana. Ninajifunza kwenye chochote unachokifanya, kwenye uhitaji wowote, kwenye kupiga hatua unakotakiwa kwenda, yako mazingira unaweza ukajiona uko peke yako. Hayo mazingira usikate tamaa. Hata kama kuna watu waliokuzunguka wana uwezo wa kukupushi kwenda, lakini unaona hawako tayari, mtumainie Mungu na usiondoe lawama. Wakati mwingine kwenye mazingira kama hayo, yako madarasa ambayo Mungu anatufundisha. Bwana pesa sana, anatufundisha. Kama ni kwenye wito, umeitwa, wewe ni mtumishi, unapopita kwenye mazingira fulani, kuna madarasa ambayo unafundishwa. Wakati mwingine unafundishwa juu ya watu ulionao, waliokuzunguka, wenye nafasi mbalimbali. Mungu anakufundisha. Kuna notes ambazo unaziandika, kwa sababu safari ya kwako pengine ya utumishi bado ni ndefu sana. Utapita kwenye mazingira tofauti tofauti. Yale mazingira unayoyapita nyuma huku yatakuwa ni madarasa tosha, kwamba hapa nifanye nini na hapa nifanye nini. Hivyo hivyo hata kwako kwenye maisha yako viko vitu vya kujifunza. Lile eneo Lilikuwa na watu walemavu, lilikuwa na watu ambao wameleta ndugu zao wawasaidie kuwadumbukiza kwenye ile birika. Lakini huyu mwenye miaka 38 alikosa mtu. Hivi kweli yuko pale kama yuko kwenye foleni? Kwa sababu ilikuwa ni foleni namna ya kuweza kuingia. Ukiendelea mbele kwa anasema wakati nakaribia kabisa, yani hivi niko pale mbele, mtu mwingine anakuja, haijalishi nimesimama niko mbele, anakuja ananipita, manake anaingiza mtu wa kwake, anapita anaingia, anajichonga, mimi niko pale pale, sina msaada wa mtu kuweza kunisaidia. Bwana pesa sana, sina msaada. Haleluya. Bwana pesa sana. Wakati mwingine unaona jambo linakaribia kabisa kulipata, yani kufikia mahali, lakini unashangaa mara ghafla halijawa la kwako, limekuwa la mtu mwingine. Bwana pesa sana. Tuendelee kujifunza. Nataka kufunze andiko kwa andiko. Mstari wa 6, Yesu alipomuona huyu amelala na akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu anamuona huyu mtu amefika kwenye ile birika, ameona watu wanavyopeleka watu wao, huyu amejilaza, maana nyingine amepoza, hawezi. Nani anamsaidia? Nani anamsaidia? Yesu anamuuliza. Unajua Yesu huwa anatuuliza, unataka nini? Ndio maana lazima tuombe, kwa sababu Mungu anajua mahitaji yetu. Yesu, Biblia inasema Yesu alikuwa anajua ana hiyo hali, anajua na ugonjwa. Si ilikuwa ni tendo rahisi la kumwambia tu ama kumponya tu hata bila kumwambia. Lakini Yesu anamuuliza wataka nini? Wakati anajua ni mgonjwa, wataka nini? Bwana pesa sana. Wataka nini? Leo Mungu mahali hapa anatuuliza, wewe unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Maana yake ni kujenga mazingira ya kumwambia Mungu vile unavyotaka. Kumwambia Mungu kesho yako unavyoitaka. Haijalishi mazingira ulionayo, haijalishi uko kitandani, haijalishi maeneo uliopo yanakatisha tamaa, haijalishi mazingira uliopo na kile ulichokibeba, mazingira ukiangalia yanakataa. Lakini Yesu anasema unataka nini kwenye eneo ambalo wewe upo? Unataka nini kwenye familia ya kwako? Unataka nini kwa wanao? Sasa kwenye kutaka pale panahitajika muda. Huyu mgonjwa amelala, Yesu yuko pale, wanazungumza. Sisi wakati mwingine hatutengi muda wa kukaa kumwambia Mungu unataka nini. Wokovu wakati mwingine ni kama chizi. Ukikaa kama ni humu kanisani, halafu labda malango yako wazi, mtu akakuta hapo unaongea, anaweza kahisi huyu kachanganyikiwa. Lakini kumbe umekaa unamwambia Mungu unataka nini? Unataka nini? Jioni ya leo unataka nini? Unamwambia nini Mungu kwako? Unataka nini kwenye hayo unayoyapitia? Unataka nini? Haleluya. Yupo ila anatuuliza pamoja na kujua ulionayo moyoni. Usiseme tu kwamba Bwana Mungu mimi anajua, anajua anachotaka, anajua. No. Anauliza unataka nini? Wakati Yesu anajua huyu ni mgonjwa, haja moyo wake ni kupona. Ila anauliza unataka nini? Bwana pesa sana. Unataka nini? Haleluya. Nataka nini? Kumbe Mungu anataka tusikie ndani ya haja ya mioyo yetu. Neno kutaka, una uwezo wa kutaka kitu ambacho wewe unataka uwe, hata kama adui amebadilisha, lakini Mungu anasema unataka nini? Mungu, nataka maisha ya kwangu yawe 1 2 3. Mungu, nachokitaka, najua hapa nipo kwa muda, pengine kivukoni ama Geita nipo kwa muda, lakini ninataka maisha yangu yawe sehemu fulani. Ninataka maisha yangu nimalizie sehemu fulani. Ninataka kwenye hichi ninachokifanya kiwe 1 2 3. Unataka nini? Bwana pesa sana. Unataka nini? Ninataka kwenye maisha yangu ya ndoa yawe 1 2 3. Unataka nini? Nataka kwenye maisha yangu ya ubinti yawe 1 2 3. Unataka nini? Yesu anasema unataka nini? Unataka nini kwenye hiyo ndoa yako? Unataka nini kwenye hiyo kazi yako? Kwenye hiyo biashara yako unayoifanya? Unataka nini? 2023 tunapoomba Mungu, unataka nini 2023? Mungu akufanyie. Unataka nini? Bwana pesa sana. Kwa maana nyingine, Ni kama vile unaweza ukaandika barua kabisa kwamba unamwambia kwako Mungu 2023 mimi nataka 1 2 3, unamwandikia, unamtumia. Unajua nakwambia mambo ya imani ni kama chizi, wakati mwingine unaweza usielewe. Sasa manake Yesu anaposema unataka nini, kwa maana nyingine huyu mgonjwa ni kama amepokea waraka, amepokea barua. Barua ile inaitambulisha mimi ni Yesu, inamuuliza unataka nini? Sasa maana kama nataka nini, maana naye anajibu kupitia anwani ile ile aliyemtumia Yesu. SLP mbinguni kupitia kwa roho nani na nini, Gabrieli unayebeba ujumbe mpelekee Yesu. Kwa hiyo mimi ninachotaka nataka kupona. Unataka nini? Hivi leo utumiwe message. Utumie tu message ingie. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana pesa sana. Ninakuuliza ewe mwananchi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fulani, unataka nikutendee nini? Unaulizwa na yule mama. Ama unakutana naye anakuuliza unataka nikutendee nini? Ndio mwenye mamlaka kwenye hii nchi, achilia mbali na Mungu. Kwa maana kama binadamu ambao Biblia inatamka kwamba imeweka watu watawala wenye mamlaka ambao pia tumeambiwa tutii. Sasa anakuambia unataka nini? Unasema mimi nataka magunia mawili ya mahindi. Hilo tu. Unaulizwa ndio hilo tu. Kwa kweli mimi ukinipa magunia mawili ya mahindi umenimaliza. Kweli ni hilo tu. Mbona hata mwananzengo tu anasema hilo mama mimi nitampa wala usijali. Haina haja hata kuhangaika nalo. Lazima umwambie kitu ambacho anabaki mpaka mwenyewe anakuna kichwa. Una opportunity, yani fikiria umeambiwa una nafasi moja ya kumwambia mkuu wa nchi hii unataka nini. Kwa hiyo ni goli moja ambalo ukilifunga maisha yako yote umetoboa. Wataka nini? Si ni package iliyokaa. Mimi nafunguka. Nataka nini? Yaani imebeba wingi. Yaani nikasemaje? Yesu nataka kupona kwanza. Hilo la kwanza. Hapo unavyoniona si nimechelewa miaka 38 sio mchezo, nimelala. Kama sina mke nataka familia. Nataka uchumi wangu. Unafunguka vya kutoa. Sema kwambia unataka nini? Kwa sababu swali halijakufunga, unataka nini? Tiririka. Sikia mwenzako alivyotiririka huko. Anasemaje hivi? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Sina mtu wa kunitia birikani. Hali ya hapa ni mpaka uwe na mtu. Sijui aliletwa, akatelekezwa, wakamwacha. Na kama ndio hivyo, ni kweli kuna watu wanachoka. Wanachoka njiani. Kuna watu wanaweza wakakubeba ikafikia mahali wakakuchoka, ndio kawaida ya wanadamu. Lakini anasema mimi hapa Bwana sina mtu wa kunitia birikani. Maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, wakati inapofika zamu yangu, yani mimi kabisa niko eneo lile, nafanyaje Yesu? Mtu mwingine hushuka mbele yangu, mtu mwingine anakuja mbele yangu, anakuja mbele yangu. Na hii hali watu wengi imekuwa ikitokea. Kuna mtu mwingine anatafuta kazi kabisa na anaambiwa hii kazi kabisa umekwisha kuipata, lakini baadaye unatumiwa ujumbe, unaambiwa bwana, ile kazi imeshindikana. Kwa maana nyingine amewekwa mtu mwingine. Jambo lilikuwa ni la kwako, unakwenda kulipata, lakini unashangaa ghafla yanabadilika maelezo, anachukua mtu mwingine nafasi ambayo ilikuwa ni ya kwako. Haleluya. Anachukua mtu mwingine. Hizi hali zimekuwa zikitokea. Watu wanatutumainia, wanatutumanisha, lakini unashangaa kuna wakati hali inabadilika. Mazingira haya yanapotokea, endelea kumtumainia Bwana. Na kuna wakati mwingine kwenye haya mazingira unaona jambo linataka kutokea, lakini unashangaa linaishia njiani. Manake msii sana Mungu kwenye ile eneo. Inawezekana iko roho ya kuchelewesha Hatua zako inacheza na kwenye hili eneo. Inaruhusu kabisa kama jambo linaenda kutokea, lakini unashangaa ghafla hili jambo linaharibika njiani. Kwa hiyo namwambia Yesu, mazingira haya mimi sina mtu wa kuniweka birikani. Ninapokaribia mtu mwingine anakuja anani overtake. Haleluya. Anani overtake. Ndio maana nimekwambia tukajifunza kwenye hii dunia lazima ujue kushindana. Kama hushindani hauwezi ukapata. Mahali hapa kulikuwa kuna mashindano ya kuingia kwenye ile birika. Na maisha yetu tulionayo lazima tujue kushindana. Kama hutaki kushindana kwenye hii dunia, wewe utabaki kama ulivyo. Kwa sababu dunia hii tulionayo ni ya mashindano. Napozungumza mashindano ni kwenye ulimwengu wa roho. Tunashindana, tunaposhinda kwenye ulimwengu wa roho, tunapata matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu yuko anayetuzuia, yuko anayezuia usipate matokeo, yuko anayechelewesha hatua za kwako. Kwa hiyo lazima tujue kushindana. Sasa huyo anasema kwa sababu ya hali yangu siwezi kushindana, kwa sababu wananivuka, wananipita. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu akaishia hapo, akujidadavua vingine. Yani ingekuwa ni mimi hii opportunity, Yesu huyu hapa, mama yangu, mpaka atasema basi imetosha. Umeelewa vizuri? Hebu chukua hii nafasi. Anaeleza tu ile hali yake. Chukua hii nafasi. Miaka 38 nimelala chini, hata uchumi sina. Nakomea hapo. Namwambia Yesu, ponya vyote leo. Yaani nikitoka hapa historia inaandikwa nyingine. Yesu akasemaje? Yesu akamwambia. Sasa Yesu akasikiliza maelezo yake. Wakati mwingine unajua Mungu anatutega. Unataka nini? Nataka kisado cha dagaa. Kisado cha dagaa? Haina haja. Kisado tu. Kisado tu. Unashangaa mpendo huyu hapa kaja na kisado cha dagaa. Hakupa nimeona nikuletee bwana mama nani. Baba nani alikuwa kisiwani huko kaleta hii hapa. Kisado cha umeona kisado cha dagaa. Kinakuja. Wataka nini? Swali lenye ujazo hili. Sulemani akaulizwa akasema, mimi mheshimiwa nigeye hekima tu. Hekima imebeba kila kitu. Kuna watu watakuja kutafuta hekima kwangu, watakuwa na fedha. Hawatakuja mikono mitupu. Wewe nipatie hekima tu. Hekima inahitajika kwenye hii dunia leo. Unaweza ukawa unasafiri kwenda nchi mbalimbali, wanahitaji hekima ulionayo. Unaweza kuwa msuluhishi wa mambo yaliyoshindikana. Hekima yako ikikaa pale inatatua vitu. Ndio maana leo kuna wanasaikolojia wamejiajiri, wameajiriwa, wanafanya counseling kwa watu wanaopitia matatizo mbalimbali. Maisha yao hayaibaki kama yalivyo. Sulemani akasema nipatie hekima. Umeelewa vizuri? Yesu akamjibu hivi, akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Sikiliza, Yesu anajua nini kinachomsumbua. Amemweleza concept ya kupona hapa lazima unipeleke birikani. Yesu anasikiliza kile anachosema kwa sababu amesema hawezi. Jamaa anamwambia sikiliza, umesema hauwezi. Sasa nyanyuka. Nyanyuka. Na Yesu anajibu mule mule, nyanyuka. Anamwambia hivi. Yesu akamwambia simama. Akamwambia kumbe issue ni hiyo tu. Simama sasa pale ulipo. Simama ndio. Sio anakupita. Sasa simama, mimi nakupa uwezo ukashindane nao. Manake kusimama kwako na kuruhusu uingie kwenye hii dunia yenye mashindano. Sasa nakuponya leo ugonjwa, lakini nenda kashindane ukatafute na uchumi wa kwako. Umeelewa vizuri? Simama. Alafu anamwambia hivi, sikiliza, pamoja na kusimama kwako, jitwike na godoro lako. Yaani usituachie godoro hapo ulikuwa umelalia. Beba. Hii dunia hii ni ya kwanza kubeba ulio nayo. Hivi Ashumu angesema bwana, uponyaji, uchumi hapa hapa. Unanielewa vizuri? Umeyaona hayo yote. Uchumi hapa hapa. Kama leo umeponywa, mfano huko hapo kanisani umelala. Umemwambia niponye, umeomba uchumi, umeomba nini? Jamani, unaanza kusema jamani, kwani hapa hakuna taxi? Yaani mgonjwa unapona alafu unajeuri. Umeelewa vizuri? Yesu anamwambia please, simama, jitwike godoro lako. Maana yake hata mfukoni hauna kitu. Beba godoro.
Nenda. Haleluya. Jitwike nini? Godoro, nenda. Bwana pewe sifa sana. Jitwike godoro lako, nenda. Hapana. Mungu anapotuponya atuponye kwenye kila eneo. Aponye uchumi, aponye afya, aponye mipango yetu. Tunaponyanyuka manake tunyanyuke vyote tunaviweza katika jina la Yesu Kristo. Sema hiyo imekuwa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Usikubali kupokea uponyaji tu alafu mambo mengine yakabaki pale pale. 20 na 23, Mungu anapotuponya aponye afya zetu, aponye uchumi wetu, aponye familia zetu, aponye huduma zetu. Manake tunaponyanyuka tunyanyuke kama risasi ambayo imejitosheleza kwenye kila maeneo, ambapo unaweza ukafanya jambo lolote katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wakati mwingine mimi nikisoma hapa naona kama kuna mistake jamaa alifanya. Hivi nakutana na Yesu mzima mzima alafu naomba kizembe. Haleluya. Ndio yale anasema amepona lakini uchumi wake bado uko pale pale. Haleluya. Akamwambia, Yesu akamwambia simama jitwike godoro lako uende. Simama ujitwike godoro lako uende. Uende. Haleluya. Kama unarudi kwa shangazi yako wewe rudi tu. Sababu pengine ndio alikuwa anakuuguza. Kama ni kwa bibi yako wewe rudi. Kama ni kwa wazazi wako wewe rudi. Hivi narudi vipi? Pengine nimewekwa kwa mshikaji tu. Nimewekwa kwenye geto la mshikaji. Narudi vipi wakati nimekutana na Yesu? Si nimwambie kabisa hata kule nakoishi niliwekwa tu. Kuna ndugu tu alinichukua, kuna jamaa tu alinichukua, kuna mpendwa. Unatakiwa ujieleze vya kutosha, kumwambia simama uende. Anaenda wapi atajua mwenyewe. Muulize jirani yako, unapokutana na Yesu anapokuuliza nikufanyie nini, wewe unamjibu vipi? Mimi nimemaliza browse Yesu. Mwaka huu toka umeanza sijawahi kubadilisha nguo. Unaona makosa tunayofanya haya. Yesu anamwambia uende. Uende. Haleluya. Uende. Ilikuwa ni nafasi ya kusema nini Mungu amfanyie total. Kuna sentensi moja ambayo unaweza ukaisema ukapona kwenye kila maeneo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hivi unajua hata mfungwa anapoachiliwa kuna wakati mwingine anasema natoka gerezani naenda wapi? Ndio maana kuna watu wengine wanatoka gerezani wanakuja wanafanya kosa uraiani ili arudi. Hana lamani. Hana lamani. Anaenda wapi? Hana lamani. Anaona bora arudi kule kule alikokuwa. Bwana pesa sana. Hana lamani. Na ndio maana hata adui kuna wakati mwingine anatufunga. Ndio maana mtu unaona anashangaa labda anajua, anasema mimi duniani yani sio ni cha kufanya. Kweli kwenye dunia unakosa cha kufanya. Maanake anafunga ufahamu. Mtu anakosa afanye nini? Anaamua kuyakatisha maisha yake. Biblia inasema kwamba mara yule mtu akawaza, akawa mzima, akajitika godoro lake, akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Kwa jamaa akajitika godoro lake, akanyanyuka, akaenda. Bwana pesa sana. Akaenda. Haleluya. Akajitika nini? Godoro, akaenda. Bwana pesa sana. Akaenda. Biblia inasema mstari wa 10, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Bana, leo ni Sabato, si halali kwa mtu kufanya kazi. Umejitwika godoro wewe la nini? Si halali. Sikiliza, kuna wakati tunapopita kwenye hali iliyo ngumu, kuna watu wanaweza tusaidie kwenye huo wakati. Kuna watu wanaweza wakatucheka kwenye huo wakati. Na kuna watu wanaweza wakaona huyu mtu abaki hivi hivi. Mabadiliko yanapotokea bado wanakuwa na question. Sasa mtu amepona, alikuwa hawezi. Nyinyi mnamwambia si halali huyu mtu kupona. Haleluya. Manake ulitaka abaki kama alivyo, lakini huyu mtu akawa amepokea uponyaji.
Sasa ukiendelea, akawajibu na wao. Akawajibu hivi, sikiliza, akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Sikilizeni nyinyi, ni watu. Yaani hapa kama mnatafuta namna ya mimi kunirudisha nilikokuwa, kama mjafurahi na hili tukio, manake kama naadhibiwa si ni sheria? Sabato haitakiwi hivyo. Sikilizeni, aliyeniponya sio mimi, aliyeniponya, nendeni kwa yule aliyeniponya, ndiye aliyeniambia nijitwike godoro. Kwa maana nyingine, ndiye aliyeniambia niivunje hii siku yenu ambayo mnasema ni ya Sabato. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Mwenyewe vizuri? Yeye ndiye Bwana wa Sabato anayestahili kuabudiwa yeye, na wala sio siku. Akamwambia yeye aliyeniambia, yeye yule aliyeniambia jitwike godoro lako nenda, ndiye ambaye amenifanya nijitwike godoro na mimi ninatembea. Bwana pesa sana. Haleluya. Aliyeniambia. Sikiliza, unapokutana na changamoto zozote kwenye maisha yako, unamwambia Bwana, wewe ndio ulisema hapa ya kwamba mimi nitakuwa mzima, mimi nitabarikiwa. Hizi changamoto za nini? Anawaambia aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako. Basi wakamuuliza yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Hakujua ni nani, sababu watu walikuwa ni wengi eneo lile. Hakujua ni nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Unanielewa vizuri? Biblia inasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana apewe sifa sana. Amepona. Yesu anamkuta mahali ambapo ibada zinafanyika. Sikiliza, kama kuna jambo la msingi huyu mtu alilifanya ni ile Mungu kumponya, na huyu mtu ile imani, kuendelea kusimama kwenye imani hata wakati Yesu hayupo, wakati amekwisha kupokea muujiza, akajua chanzo cha muujiza wangu, chanzo cha uponyaji wangu ni Mungu. Ili niweze kuendelea mbele kwa wakati wote, na yahitaji maarifa. Bwana pesa sana. Na yahitaji ni maarifa. Hakuweza kumwacha Mungu. Sasa tunapita kwenye changamoto, na kuna wakati mwingine Mungu anatutoa kwenye hizo changamoto, lakini tunajikuta tunamsahau Mungu. Huyu aliyejitwika godoro hakuweza kumsahau. Aliendelea kufanya ibada na Mungu wake, aliendelea kufanya ushirika na Mungu wake, hakumwacha, aliendelea kufanya ibada. Kwenye maisha yetu tulionayo, kuna wakati Mungu tunamuomba sana, na Mungu anasema huyu nikimnyima, pengine acha nitengeneze sababu ambayo hata anapokuja kuharibikiwa iwepo sababu. Mungu tuna namna tunavyomuomba. Mungu nifanyie hiki, nifanyie hiki, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Mungu nahitaji usafiri sasa hivi, pengine naishi mbali, napotoka nitumie usafiri huu kubeba familia yangu kwenda kanisani. Mungu anasema aha, sawa. Lakini Mungu kweli anajua moyo wa mtu. Sasa hilo ombi lako, na kuna wakati mwingine Mungu anataka hivi, asikunyime tu hivi hivi, akupe ili kitokea ile ule mfereji unakata, kuna sababu. Kwa kama ni gari mtu anapewa, atakuja wiki ya kwanza kwa sababu anamzuka, mchungaji ombea na nini, namshukuru Mungu, Mungu amenijalia kupata gari, haleluya, nitakuwa nakuja na familia na nini, sawa. Wiki ya kwanza mwezi unakatika. Baada hapo unampiga mpendo, vipi? Niko busy kweli mchungaji, nimeenda siku msalimu nani nani. Tena ile aliomba kwa ajili Mungu nisaidie nipate hiki na hili jambo litumike kwenye kujenga ufalme wako. Lakini baada ya kujibiwa anakuwa yuko busy kuzidi maelezo. Sasa Mungu anasema aha, uliniomba ili nikupe kwa ajili ya kujenga ufalme wangu, ili uwai kwenye nyumba ya ibada. Sasa unashangaa ile baraka ghafla inatoweka. Unaelewa vizuri? Ikitoweka, wakati ukimuomba, wakati mwingine anaweza kuambia nilikupa na ukufanya vile ambavyo wewe ulitakiwa kufanya. Kwa hiyo kuna wakati tunamuomba Mungu sana tunapokuwa kwenye mazingira magumu, lakini Mungu anapotutendea tuna wakati tunamsahau. Hatufanyi tena vile ambavyo Watu naacha kuabudu. Hawaabudu tena watu. Haabudu tena. Anaanza kushindana na hii dunia inavyokwenda. Anakuwa na mipango mingi zaidi ya Mungu anayempa uhai. Hana tena ratiba ya ibada. Ataonekana kwa mwezi mara moja, miezi miwili unamwona mara moja. Ratiba yake anakuambia I'm busy, sorry I'm busy. I'm busy. I'm busy. Kwa yuko busy. Unaona vizuri? Yuko busy zimaelezo. Na ukimfuatilia sana kwambia sorry. Mind your business. Na kizungu kisha kuwepo. Kwamba mind your business. Mtumishi tulikuwa tunaomba kipindi kile, ilikuwa ni kipindi kile. I'm busy huyo. Unaona vizuri? Ameshakuwa yuko busy kuzidi maelezo. Aha, Mungu anayeona. Huyu mtu tunachojifunza kwake, pamoja na kupita kwenye changamoto, hakuchoka. Miaka 38 si mchezo jamani, 38 sio mchezo. Mtoto amezaliwa mpaka miaka 38, yani kama wewe ni mzazi 38 unapita kwenye changamoto sasa, miaka mingi mno hii, unachoka hata kama ni kawaida. Lakini hapa ameponywa. Yesu anamkuta hekaluni. Mwambie jirani yako, Yesu anataka kukuta hekaluni. Mwambie Yesu anataka kukuta hekaluni. Mwambie utakutwa wapi wewe? Wakati Yesu anataka kukupa neno lake la mwisho litakalo kusimamisha, utakutwa wapi? Siku ya leo kuna watu ambao walitakiwa wapate neno lao hili pengine, lakini wanakutwa wapi? Hawako hekaluni. Yesu yuko mahali hapa anazungumza na sisi, hawako hekaluni. Wakati wengine ndio anambia nisuke, nisuke, twende kilioni. Mwingine nifumue. Mwingine sasa hivi wamekaa na wanacheza na remote. Tuongeza sauti shosti. Ongeza sauti, wanafuatilia wanaoyafuatilia. Yesu anamkuta hekaluni huyu aliyekuwa mgonjwa. Sikiliza, wakati Yesu anamuuliza na Yesu akamwambia beba godoro lako, jamaa hakusema hata asante. Akatembea zake. Na Yesu hakumwambia chochote baada ya ile kauli. Lakini wanakutana hekaluni. Sikumwambia hivi, unapokutana na Yesu kwa mara ya kwanza, usifikiri Yesu ndo kamaliza. Bado ana neno jingine tena litakukupa kusimama na kukupa ushindi kwenye maisha yako, ili usiwepo na mkwamo kwenye maisha yako. Sema mngoje Bwana hekaluni. Haleluya. Hivi unajiweke kwenye nafasi, umepona, ulikuwa umelala kitandani miaka yote. Hapa si kuanza kukata tu mitaa. Kama ndo kivukoni huko Nyankumbu, huko soko la dhahabu, huko wapi? Yaani unajaribu kuwaonyesha watu. Unaona vizuri? Mwingine ndo kama dunia leo ambayo tulioko hii, unasikiaga tu kuna madesire kwamba watu wanakata viuno kuna, unasema I say, nilikuwa nimelala kitandani, ngoja na mimi nikakate mauno huko. Nikakate mauno huko. Kwa hiyo unatoka kwenye shida, unaanza kukimbizana na hii dunia ya kujaribu kuyataka yote ambayo yako chini ya jua kuyafanya. Lakini huyu mtu akasema no, alijitwika godoro. Muulize jirani yako, alilipeleka wapi godoro? Alipeleka wapi godoro? Sikiliza, inawezekana alipeleka kwa waliomsaidia, akamwambia ndugu zangu nashukuru sana, miaka 38 godoro lenu ila hapa. Mimi sasa hivi hekaluni nilipokutana na muujiza wangu. Kule kule hekaluni ambayo sikumwambia Yesu ndo nataka nikayadai. Huyu jamaa inawezekana alishuka akasema, hivi nimekutana naye sijamueleza. Nimekutana na Yesu nimepona, alafu narudi kwenye chumba kile kile, kwenye nyumba ile ile, kwa watu wale wale. Aha. Ratiba ya Yesu hekaluni. Nikikaa hekaluni nitakutana naye tu. Mwambie jirani yako, yako mazingira ambayo unaweza kukutana na Bwana. Kaa mkaa huo kwenye mazingira haya ili ukutane na Bwana. Kuna wakati unapoomba yapo unayoyasahau. Ukikaa kwenye uwepo wake atakupa ambayo hata kuyaomba. Jamaa akasema no, siwezi kukaa hapa. Naenda. Godoro lenu jamani hili hapa.
Unajua ukipona unaweza ukasahau hata na ulichokuja nacho. Ni sawa kama umeingia benki, kabla hujatoa hela unaangalia pale kwenye muamala unapotemaga zile noti, ukiweka kadi ya benki T inatema pale, unaingia pale unakutana na maburungutu ya hela, si unaanza kutoa macho, utafikiri umebanwa nani na mlango, alafu ulikuja na baskeli. Pale ni tendo la kuweka zile hela, unasahau kama ulikuja na baskeli. Unaondoka eneo lile kwa sababu umekutana na kitu ambacho hujawahi kukutana nacho. Unasahau. Unasahau. Umeenda sehemu mjini, umeenda na baskeli, alafu unakuta ile sehemu labda kuna shindano fulani, alafu unashangaa unashiriki, koponi yako inatajwa. Siku hizi hata kwenye mikutano ya Injili wanakuja na zawadi wengine watumishi. Tumeona hapa kuna basi, kuna pikipiki zimegaiwa kwenye mikutano ya Injili. Unagawa koponi, koponi yako ikisomwa kama ni bahati yako unapata pikipiki. Sasa umeenda mfano unapata bahati ya gari, ulikuja na baskeli, utakuwa na kumbukumbu na baskeli, alafu baskeli ya jirani. Umekabidhiwa ufunguo hapa na unajua kulitekenya gari. Utakumbuka baskeli? Ukumbuki. Utakumbuka siku ya pili jirani anakuja akwambia, mtumishi, naomba ile baskeli. Baskeli? Baskeli hii. Aya, nimesahau bwana. Jana gari hili limeniponza. Unasahau. Yesu akamwambia, please wewe ninavyokuona hata godoro unalisahau. Beba godoro hapa. Watakudai wenye nalo, beba peleka. Bwana pesa sana. Beba nenda nalo. Jamaa akajitwika. Sasa huku tukiendelea kusoma, Biblia inatuambia kwamba baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yesu anakutana naye kwenye hekalu, kanisani. Sikiliza, si kwamba yule aliyekuwa mgonjwa alimkuta Yesu, na kawaida ya Mungu ni kumkuta mtu. Si kwamba wewe umkute Mungu. Mungu alipokuwa anashuka kwenye bustani ya Eden, alikuwa anawakuta Adam na Hawa kwenye eneo la makutanio ili kufanya ibada. Siku hiyo Mungu anafika, hawaoni, ndio anaanza kushangaa, mbona sio utaratibu? Ndio maana nasemaga kuna wakati hapa Mungu anashuka ili atujibu, lakini hatukuti. Kuna watu tumezoea kuchelewa, hatuanzi kwa muda unaotakiwa, hatufiki kufanya kwa muda unaotakiwa. Kuna wakati uwepo wako tu hapa wa kufika ule muda, huo huo muda Mungu anataka aingie akukute ili akupe majibu hata kabla pengine ya ibada ijaanza. Kwa hiyo Mungu ana desturi ya kushuka mahali ili awakute watu kwa ajili ya kufanya ibada. Angalia, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 hapo unakutana habari za kina Petro na Yohana. Wanaenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Kwenye mlango anakutana na mtu ambaye alikuwa hawezi, amezaliwa hawezi. Na yeye amekaa pale, alikuwa yuko on time, anajua kanisa huwa linafunguliwa saa ngapi. Kwa hiyo anafika pale kwa muda sahihi ili wanaopita waweze kumpatia. Akifika amechelewa, maana yake atakwepana na baraka ya watu wanaoingia. Kwa hiyo alikuwa anakaa on time ili wanaoingia wanapopita pale wamwachie chochote. Kwa hiyo alikuwa anajua kuutumia wakati vizuri. Wakati mwingine wakati tunashindwa kuutumia vizuri, unapelekea tusipate matokeo ambayo tunatakiwa kuyapata. Kwa nini? Hatujakaa kwa wakati. Huyu kiwete aliyezaliwa hawezi kutembea, alienda pale akawekwa kwa wakati. Mwena vizuri, kwa wakati. Kwa hiyo mazingira alionayo, mwili wake ulivyo, yeye alijikatia tamaa. Aliambia kwa kawaida mtu akizaliwa kiwete hawezi kutembea. Kwa hiyo yeye hata kanisani ni kama vile alijikataa. Ila alikaa mahali ambapo pana kanisa ili aombe. Hebu ashumu huyu kiwete kama asingekuwa anakaa kwa muda muafaka, Petro na Yohana wakati siku ile wanapita, wasingemkuta lile eneo, asingepokea uzima, asingepokea uponyaji. Lakini kilichomfanya apokee uponyaji, we Abi mtuliza, kilichomfanya apokee uponyaji Ni kwamba alifika kwa muda ulio sawa. Kwa ule muda uliofika sawa, hao ni watoto tu. Watu ndo fahamu zao zimeenda huko. Nani? Unaona sasa tunachanganyana. Alipofika kwa muda ulio sawa, akafika pale. Petro na Yohana wakati wanafika pale, wakamkuta amekaa pale. Haleluya. Mwambie jirani yako, yamkini unachelewa na ndio unajichelewesha mwenyewe. Mungu anataka akukute ili aweze kukuhudumia. Mwambie hata Mungu hushuka mahali kwa muda husika uliopangwa na kanisa husika na kusanyiko husika ili awatendee watu hao kwa muda. Mwambie ukifika umechelewa, inawezekana Mungu asikusikilize. Kwa nini umefika umechelewa? Sasa Petro na Yohana wanafika pale. Kwanza kiwete anawaona, anasema hawa wanapokuja kuna kitu nitapokea kutoka kwao. Yeye anatumainia apate fedha, lakini anamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, na tulicho nacho kimebeba kila kitu unachokihitaji wewe. Ukiwa mzima utaitafuta hiyo fedha. Bwana pesa sana, utaitafuta. Ndio maana tunasema kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu tunapojenga mahusiano na yeye, kuna namna ana uwezo wa kutufundisha namna ya kuweza kuomba. Hawa Petro na Yohana wakamfundisha huyu mlemavu namna ya kuweza kuomba. Haleluya. Namna ya kuweza kuomba. Wakamwambia fedha wala dhahabu sisi hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo nyanyuka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu akikukuta kwenye ile eneo. Jana tujifunza nini jana? Tujifunza nini jana? Kiburi cha uzima. Kisipokuwepo kiburi cha uzima, ukawa na hofu na kutetemeka, muda wa Bwana unapofika, unapokuwepo hekaluni, Mungu anawaona walio wanyenyekevu. Sababu Mungu anasema anawakweza wanyenyekevu na wenye viburi anawashusha. Sasa unapokuwa na hofu, unapokuwa na ile hali ya kunyenyekea, unashuka, Mungu anakukuta eneo, anauona unyenyekevu wako. Ni rahisi Mungu kukukweza, ni rahisi Mungu kukupandisha, ni rahisi Mungu kuzungumza nawe, ni rahisi Mungu kukupa majibu unayoyahitaji. Kwa nini? Ameona moyo wako, ameona unavyotetemeka, jina lake linapotajwa, namna ambavyo unavyoshuka, namna ambavyo unavyokwenda, namna ambavyo unaona watumishi wa Mungu. Sababu wakati mwingine unaona watumishi wa Mungu kama tu ni watu tu fulani fulani ambao tuko nao kwenye hii jamii ambayo tunaishi, lakini utambui kwamba wanasimama badala ya Mungu. Amewapa maagizo na wanasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na unyenyekevu wa namna hiyo, umeshuka, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakusaidia kwa haraka zaidi. Sasa kawaida ya Mungu anataka kukuta eneo. Mungu anakuwepo mahali ambapo kuna mtu anayemhitaji. Anashuka mahali ambapo amealikwa na mtu anamuona kwa muda, anashuka hilo eneo. Mungu anamsikiliza na kumfanyia. Huyu kiwete aliweza kupokea kwa sababu alikuwepo eneo husika on time, na hao wakafanya kazi on time, na walipomaliza walinyanyuka wakaenda zao kwa sababu ya ule muda, wakaenda kufanya jukumu jingine. Wakati mwingine Mungu ana ratiba zake. Of course kweli yuko busy zaidi ya ubizi ambao tunausema sisi. Yuko on time, anahudumia sehemu, akimaliza anakwenda sehemu nyingine. Na ndio maana kuna wakati kama watu hawaelewani, mtumishi wa Mungu anapokuwa hapa akifunuliwa jambo na akakuita, ukikwepana na hiyo hali, kwa sababu hicho kipindi kunakuwa kuna wingu limemfunika na hiyo neema inakuwepo kwa hayo majira. Unapoacha kurespond ile sauti kwenda, tambua kwamba ukienda kwa majira mengine anakuwa yuko kawaida, na kama ni ulinzi Mungu anampa kumlinda yeye, lakini kile ambacho alikitaja madhabahuni na akatamka njoo, umekwepana nacho.
Kwa kama alikuwa tamke tu kwamba pokea kama jinsi ambavyo Mungu amesema, umekwepana nayo hilo kwa sababu umeidharau, na lile jambo ndo lilikuwa ni wakati huo kwamba Mungu ameamua kusema na wewe, kwa sababu huja respond, basi hilo jambo linakuwa limejifunga. Na ndio maana watumishi wengine wanakuambia kabisa, nikitoka hapa usinifuate. Kwa nini? Sitakuwa kwenye hilo wingu, kwa sababu hili jambo lilikuwa lina maelekezo ya hapa. Ndio maana kama lina maelekezo mengine anakuwa amepewa kwamba baada ya ibada tutaonana, kwa sababu pengine Roho Mungu amesema hivyo. Sasa unaposhindwa kuitikia ule uitikio wa kwanza, unakwepana nalo hilo jambo. Unakwepana nalo. Kwepana nalo. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tunazungumza sasa nikienda hapo watanionaje? Watakuonaje? Hakuna kitu ambacho chini ya jua hakipo. Ndio maana hata anasema mficha magonjwa nini, kifo kitamuumbua. Kuna ugonjwa unaweza ukawa nao unawaficha hata ndugu zako, hata mtu wa karibu, lakini ngoja nikwambie, ngoma ikifika kwenye chorus utajikuna tu na utajua watu umejikuna. Hainaga kuficha. Hainaga kuficha. Hata kama unaficha mke, unaficha mume, lakini ngoma ikifika kwenye chorus utasema tu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kitu. Kama ni ndugu uliokuwa unaficha, watajua tu kwamba huyu bwana kumbe kinachomsumbua ni hiki. Kwa hiyo ndugu amekaa pale, kama ni ndugu 100, 200, kwa namna ambavyo mnakaga kwenye kozi na wanajadi sasa tunamsaidiaje, lakini uko unaficha. Na wakati unaficha ugonjwa ndio umekolea. Kumbe ungesema mapema, ungesaidika mapema. Pengine hata tatizo lijao kubwa. Sasa unaficha. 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 Unafichaje? Haleluya. Bwana pesa sana. Hakuna kuficha. Hata shetani mwenyewe anawaumbua. Kuna wakati umempiga chenga, umempiga chenga, umempiga chenga, ukiingia kwenye 18 anasema huyu sasa anampiga tukio la ukweli. Sasa amenipiga piga chenga, sasa leo namuumbua. Bwana pesa sana. Haleluya. Hakuna kitu ambacho duniani hapa kifahamike. Bwana pesa sana. Wewe ni kuitii ile sauti ya Mungu na kufanya na kupokea kile ambacho unataka kuweza kupokea. Bwana pesa sana. Haleluya. Na kile unachokifanya kubaliana na matokeo yatakayotokea, kwa sababu ndio umefanya wewe. Ni sasa kama mtu anafanya skendo au jambo fulani, alafu baadaye anakuambia tumia hekima hapa. Nitumie hekima wakati unafanya. Yaani hekima kwenye jambo ambalo unataka ufiche. Hakuna hekima. Bwana pesa sana. Haleluya. Bwana pesa sana. Ni kama binti ukila miogo tarajia tumbo litaumuka kwa sababu umekula kabla ya wakati. Wanasema usiachochee mapenzi kabla ya wakati. Sasa ukiachochea unategemea nini? Kwa hiyo umeumuka eti mchungaji, mchungaji bwana usinitenge, bwana mchungaji usinitenge. Nisikutenge, umekula miogo. Umekula miogo. Na kawaida miogo mtu akila akishiba na tumbo linaumuka. Sasa nafichaje hii kitu wakati tumbo lako litaumuka tu, litaonekana. Unaficha wapi? Eti wewe tumia hekima. Wakati unafanya hayo, hiyo hekima kuiona? Hekima kwenye, yani kwenye huo ndio tutumie hekima hiyo. Kule wakati unakula hizo bata, mbona hiyo miogo hukutumia hekima? Haukutumia hekima. Kwa sababu hata shetani ana hekima zake huko. Ukitaka kula muhogo, muhogo si kawaida unamenya na unaweza kula na maganda yake au ukamenya. Sasa nikisema kula na maganda kumenya, unaelewa. Dunia leo ilivyo na hekima zake. Unakula muhogo unaweza kula na maganda. Ndio hekima ya duniani huko shetani ilivyo. Mwingine anasema kula na maganda hakuna gharama. Kwa hiyo tuumenye kabisa muhogo. Menyeni. Unakula, mwisho wa siku tunajua ulikulaga. Ulikuwa unatuficha, kumbe ulikuwa unakula. Na hata ukila na maganda kuna wakati kumbe maganda menyewe kuna mahali muhogo unachungulia. Utaumbuka tu. Kama ni magonjwa, kama ni nini, utaumbuka tu. Muhogo kutoa shambani unauchimba, kwani muhogo uchubuki? Si unakuwa na mchubuko? Wakati mwingine muhogo unauona ndani, mweupe unauona ndani. Kwa hiyo mama kula, we baba kula, kijana kula. Lakini mwisho siku unayoyafanya sirini yatakuwa wazi. Kuleni tu. Nachekelea. Haleluya. Umeelewa vizuri? Mama Amina, umeelewa vizuri? Sasa usije kanya mchungaji, mbona amesema miogo? Mimi nauza miogo. Siko huko. Umeelewa vizuri? Miogo nayoongelea sio miogo hiyo. Iko miogo ambayo watu wanaitumia inawapa madhara. Ndio hiyo tunayoiongelea. Ila miogo yako ni vizuri tu. Hata mimi nikitoka hapa naweza nikaichukua nikaenda kupiga na chai. Safi vizuri. Sasa kuna miogo mingine ni shida. Mtu anawaza nguo ya sikukuu, leo tuko mwezi wa 11, wa 12 huo hapo. Mabinti. Ili apate nguo anatafuta muogo, ale muogo ndio apate nguo.
Lazima tuwaambie tu ifikie mahali. Yaani tukiacha kusikiza injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Paulo akasema sionei haya injili, maana ni uwezo uletao wokovu ndani ya mtu. Sasa lazima haya tuyaseme na tuyakazie. Tusipoyaacha uharibifu unakuwepo. Wewe kula tu miogo, menya. Hey, na menya miogo, na chimba shimo na chifukia. Wewe fukia tu maganda yake. Lakini tutajua ulikula miogo. Tujisimamie kama tulivyo, tulizike na hali tulizo nazo. Tumtumainie Bwana kwenye hayo maeneo, tutayashinda katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana pesa sana. Nasema mimi kuanzia leo, Bwana, nipe nguvu ya kusubiri kwenye maisha yangu. Bwana pesa sana. Haleluya. Tutulie. Kama kuna eneo lenye changamoto ndio hili. Lina changamoto kweli ili eneo. Linaharibu kweli ili eneo. Sio wanandoa, sio watu gani, ili eneo ni changamoto kweli. Ni changamoto kweli ili eneo hili. Ili eneo lina changamoto sana. Ili eneo hili changamoto kubwa sana. Haleluya. Sasa nataka twende tukaombe. Tukamsihi Mungu kwa hizi dakika 30. Ujumbe wangu unasema usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Usichoke kusubiri. Kaa kama Mariamu binti, kama Mariamu mama, kaa kama Mali. Yaani jitunze, kwa sababu hata sisi wanandoa ni changamoto tu, shida. Sasa hivi mwezi wa 10 mnapigilia, yani sivai gauni jipya, watanionaje hiyo siku kanisani? Na wewe unawaza mambo yako unayafanya hayo. Baba akikuuliza, nilikuwa na unajua mwisho wa mwaka huu tumevunja kikundi chetu. Hujavunja kikundi. Una mambo yako unayoyajua. Sio vitu ambavyo vinatakiwa. Naongea na kanisa linalonitazama, naongea na kanisa la mahali hapa. Lazima tujue kuridhika na hali ambazo tuko nazo na tumngoje Bwana kwa subira. Yako mazingira ambayo utavaa unachokitaka. Yako mazingira utabadilisha unachokitaka. Kuna majira ya kwako. Fashion iliyoko sasa hivi, yakifika majira ya kwako haitakuwepo fashion, itakuwepo fashion nyingine tena. Mungu atakuvika kwa utukufu wake. Kubaliana na hali ulionayo, ukimngojea Bwana ili Bwana akujibu sawa sawa na vile ambavyo unatamani kwenye maisha yako. Bwana pesa sana. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mazingira yasitupe ushawishi ya kutoka kwenye kweli, kumwacha Bwana, kujipambania. Mimi nakwambia sasa hivi unaanza kuona hii watu wanakuwa wachache kanisani. Kuna watu wanapambania vitu vya mwilini, hasa huo mwezi unaokuja huo. Wanapambana. Sikatai kupambana, pambana katika mifumo iliyo sahihi. Kama ni kibarua piga, lakini mpe Mungu muda wake. Fanya vibarua, muda wa Bwana mpe, jitafutie katika mifumo ambayo ni yeye. Bwana pesa sana. Fanya kazi katika mifumo ambayo inampa Mungu utukufu, lakini ukimgoja Bwana usichoke, usiku na mchana msihi Bwana akutengenezee namna ya kuweza kuvuka na kwenda mahali ambapo pana utukufu. Hata kama leo umeanguka, lakini sasa usikubali kudondoka kila mara. Umedondoka, jikung'ute mavumbi, jitengeneze kwa upya, ikabili kesho yako. Sauti ya Mungu bado inakuita. Rahabu alikuwepo, lakini bado Mungu aliweza kumuona ni chombo cha zamani. Majira yanapofika na Mungu anapokuita kwenye wito, simama kwenye namna hiyo. Utaacha yale ulikuwa unayafanya, utakwenda kwa namna ya kipekee na Mungu atakuheshimisha zaidi na zaidi. Wakati mwingine unaposikia sauti, inawezekana wewe ni Rahabu, inawezekana wewe ni mtu fulani, inawezekana wewe ni Simoni yule ambaye alikuwa anaroga. Tukisoma kwenye Matendo 8 hiyo 9-13, alikuwa anaroga, lakini majira alipofika alitoka kwenye hiyo hali ya uchawi akawa mtu mwingine tena kwa ajili ya kusudi la Bwana. Inawezekana wewe, nazungumza na wewe leo, umedondoka mahali pengi, umechoka mahali, umejikatia tamaa, umeamua kuwa na maisha ambayo umeyachagua, lakini maisha yale sio sawa. Leo Mungu anasema usichoke kusubiri, muujiza wako upo njiani. Endelea kumtumainia Bwana, atakuvika vazi la utukufu na utakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Inawezekana kweli hata yule mwizi alikuwa pale, mkono wa kulia alikuwepo mwizi, mkono wa kushoto mwizi, katikati Yesu. Lakini bado pamoja na kuwepo pale msalabani, alitambua huyu ni Yesu. Amekwisha kutundikwa kabisa.
Anakufa. Lakini Yesu alimwambia, wewe mahali nitakapokuwepo mimi na utakuwepo, manake utakwenda kwenye mpaka hali ya mwisho. Mtumainie Bwana hata kama unakata roho. Sema Yesu Kristo ni Bwana kwenye maisha yangu. Maana yake utamaliza duniani na utauona tena utukufu mwingine wa Bwana. Hiyo ndio Mungu ambaye tunamtumainia na kumtazama yeye katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Simama kwa miguu yako tukamwombe Mungu. Pandisha hiyo, ongeza na hiyo, chomeka na ile nyingine. Bwana Yesu, tunakushukuru. Neema yako ni ajabu. Matendo yako ni makuu sana. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai na uzima aliyokupa. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ukuu wako. Wewe ni Mungu uliye mkuu na unafanya yaliyo makuu Bwana. Ajabu zako ni za ajabu sana katikati ya maisha yetu. Wewe ni mwema, unatenda yaliyo makuu Bwana. Baba, naliinua jina lako sababu ni kuu. Unafanya yaliyo makuu Bwana. Baba, ninakutumainia wewe Bwana. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo hili. Hebu anza kumshukuru Bwana. Asante Bwana kwa sababu Bwana umetuonya, kwa sababu Bwana umetuelekeza. Baba, ninakushukuru kwa neema yako iliyo kuu. Ninasema asante kwa sababu unatenda. Asante kwa sababu unatenda Bwana. Asante Bwana kwa sababu ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Baba, nakushukuru kwa neema yako iliyo kuu. Asante Bwana kwa sababu unatutia nguvu. Asante Bwana kwa sababu unatufariji. Asante Jehova kwa sababu wewe unaweza. Ninakutumainia wewe Bwana kwa sababu wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Baba, wewe unatenda na unafanya Bwana. Baba, hakika wewe ni Mungu wa rehema Bwana. Baba, tunasimama mchana wa leo, tunasimama jioni ya leo Bwana, tunakuja mbele zako Bwana. Yako mambo ambayo Bwana tumeyatenda kinyume na mapenzi yako Bwana, lakini Bwana tunapolitaja jina lako, jina lako lenye uwezo, jina lako lenye nguvu, jina lako Bwana lenye uwezo, jina lako lenye nguvu Bwana. Baba, nasema asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa matendo yako. Naliinua jina lako, nalitukuza jina lako. Wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa neema yako, asante kwa kila kitu Bwana unachokitenda katikati ya maisha yetu. Wewe ni Mungu Bwana unayetenda yaliyo makuu. Randa basika rabosika rikapasika rabosanda randa basika rabosika. Wewe ni Mungu wa ubora Bwana, wewe ni Mungu wa ubora Bwana, wewe ni Mungu wa ubora Bwana, wewe ni Mungu wa ubora Bwana. Baba, tupo uvumilivu. Baba, tupo uvumilivu. Mwambie Bwana kupa uvumilivu. Mwambie Bwana uyashinde mazingira. Anza kumwambia Bwana, nipe neema hiyo ya kutembea Bwana, nipe neema hiyo ya kwenda Bwana, ya kutumainia wewe tu Bwana, kama vile mwanamke Hana ambaye Bwana alikosa mtoto Bwana, alichekwa Bwana na Penina, lakini bado alikutumainia wewe ya kwamba wewe ndiye Mungu uliye mkuu Bwana. Nasi mahali hapa Bwana, randabosi karabosanda rindabosi karabosika, ziko sauti Bwana, ziko sauti Bwana zinazokatisha tamaa, ziko sauti Bwana zinazonena, ziko sauti Bwana zinazotuzuia tusiende mbele Bwana, lakini Bwana tumekutumainia wewe Bwana. Mazingira Bwana hayaondoi Bwana kutumainia wewe, mazingira Bwana hayatukatishi tamaa. Yesu nakusihi, nakusihi Mfalme, rabasanda basika rindabosika bosanda rakapasika bosika rindabasika bosika rakapasanda basika rinda mama bosika bosika. Yesu nakutumainia wewe, Yesu tumaini langu ni wewe Baba, ninakutazama wewe ni mwingi wa rehema, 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 wewe ni mwingi wa rehema. Rabasaka rabosika, kila mazingira hayo, kila mazingira hayo yanayotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho ili kunizuia nisiende mbele, ili kunizuia nisiende kule ambako Bwana umekusudia. Leo ninasimama kinyume na kila chochote hicho kinachosimama mbele yangu ili kuzuia kila ambacho umekipanga kwa jina la Kristo. Mamlaka zao, falme zao zinazotenda kazi kwenye ulimwengu wa roho, ninaanza kuzitawanya hizo zinazozuia hayo mazingira, hayo mazingira ya huduma hii, mazingira ya utumishi hii, rabasika, mazingira hayo, kila ugumu wote unaotengenezwa, Bwana Baba, ninakusihi, neema yako ni kuu, neema yako inatosha. Bwana, Bwana, yule mlemavu akasema ya kwamba sina mtu wa kunitia birikani, sina mtu wa kunitia birikani.
Tena mtu kwa njia birikani. Ni kweli Bwana, hatuna watu umeletwa kutusaidia, hatuna watu Bwana umeletwa kutushika mkono, hatuna Bwana randabasika. Sisi tunakutumainia wewe Bwana, tutokezee Bwana, tutokezee Bwana, tutokezee Bwana siku ya leo Bwana, tutokezee mahali hapa, tunakuhitaji Bwana, nitokezee, nitokezee, nitokezee. Birika naliona Bwana, kazi naiona Bwana, randabasika naiona Bwana, naiona Bwana, lakini sina ukinitia. Naiona Bwana, ninazo ndoto Bwana, ninazo ndoto Bwana, ninavyo vipawa Bwana ulivyoweka ndani yangu Bwana, randabasika randabosika. Bwana, Bwana, lango naliona Bwana, lakini ni nani wa kunitia nguvu? Ni nani wa kuniwezesha? Baba, tumaini langu ni wewe, tumaini langu ni wewe Bwana, tumaini langu ni wewe Bwana. Ninakuichia jioni ya leo, ninakuichia wakati huu, ninakuichia Bwana, ninakuichia Bwana, ninakuichia Bwana, ninakuichia wewe Bwana. Rabasanda basika rabosanda randabasika bosika rindabasika bosika abosika bosika rindabosika bosika randabasika bosika. Nahitaji kusikia sauti yako, nahitaji kusikia sauti yako, nahitaji kusikia faraja yako, nahitaji Bwana, nahitaji Bwana, nahitaji Bwana. Birika naliona Bwana, lakini sina kuingia birikani. Dirisha naliona Bwana, sina Bwana, sina Bwana, sina Bwana, sina Bwana, sina Bwana. Rabasanda basika rindamama rabosika randabosika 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 Abosika, randabosika. Umesema Bwana wewe ni baba wa yatima, umesema Bwana wewe ni mume wa yatima. Randabasika, randabosika. Nilitumainia wazazi wangu lakini hawapo Bwana, nilitumainia watu tena hawako Bwana, hawako Bwana, wameniacha mahali, wameniacha mahali. Birika naliona Bwana, lakini ni nani wa kunibeba ili niweze kwenda Bwana? Randabasika, ndoto ninazo, maono ninayo Bwana, picha ya kesho ninayo Bwana. Ni nani Bwana? Ni nani Bwana wa kunishika mkono Bwana, wa kunishika mkono Bwana, ili niweze kwenda, ili niweze kuingia Bwana kwenye birika hilo Bwana. Leo, leo mahali hapa, Yesu, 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 nakusihi, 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 nakusihi. Nakusi, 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 rakapasika, nakusi Bwana, nakusi Bwana, nakusi Bwana. Tatizo nilonalo lina muda mrefu Bwana, tatizo nilonalo lina muda mrefu Bwana. Rabasaka, rindabasika, randabasika, rindabosaka, rindabosika. Ugonjwa huo, uchumi wa kwangu Bwana una muda mrefu Bwana. Leo Bwana, sema na uchumi wa kwangu, sema na uchumi wa kanisa, sema Bwana, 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 sema Bwana. Rabo Randabasika, rindabosaka, rabo rabosanda, rikapasanda basika, rindabasika rabosika, randabasika rabosika, randabosaka, rikapasika, randabosika, randabosika. Yesu, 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 Yesu. Rakapasanda basika, rindamama rabosika, randabasika rabosanda, rindamama rabosika, randamama rabosika, rekabasika, randabosika, rindabosika, randabosika, rikabosika, randabosika, randabosika, rekaba mama mama, randamama mama, randamama mama, randamama mama, randamama mama, randamama mama, rakabasika rabosika. Abasika rabosika, randabasika rabosika, rindabasika rabosika, rikabasika rabosika, randabasika rabosika. Wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye tumaini letu Bwana. Birika lipo Bwana, tayari lipo birikani Bwana, tuko hekaluni mwako Bwana, tunasikia Bwana, naisikia sauti yako, naisikia sauti yako, huruma yako Bwana, nahitaji mahali hapa Baba, zungumza nami Baba, niponye Baba, niondoe hatua hii tena kwenda hatua nyingine Bwana. Randabasika rikapasika rabosanda, randamama rabosika, rikapasika rabosika, rindamama rabosika rabosika, randabasika rabosika. Yesu nakusihi, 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 Yesu nakusihi. Rakapasika, rindamama rabosika, rikapasika rabosika, randabasika rabosika, rindabosaka, randabosika, rindabosika, randabosika, rindabosika, randabosika, rikapasika, randamama rabosika, rindabosika rabosika, randabasika rabosika.
Bosika, bosika, randa basika, bosika, rinda mama bosika, rika pasika, randa basika, rinda bosika, rinda bosanda, rinda bosika, rika pasika, rabosika, randa mama bosika, rinda bosika, bosanda, rika pasika, randa mama bosika, rinda bosika, bosanda, rika pasika, bosika, randa basika, bosika, rinda mama bosika, rika pasika, randa basika, rinda basika, rinda bosika, randa basika. Hey Yesu, sina mtu kunitia birikani. Hey Yesu, sina mtu kunisaidia Bwana. Hey Yesu, nakutumainia wewe Bwana. Randa basika, yule aliyepooza akamwambia Yesu, mwambie Bwana leo, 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 mwambie Bwana leo. Rakapasaka rinda mama rabosika, rinda bosika. Nabosika, rindabosika, randabasika, rikapasandabosika, rindamamaraboshika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anatenda, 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 Yesu anaweza. Ndio huyo, Yesu anaweza, Yesu anatenda, Yesu anaweza, Yesu anatenda. Rakapasika, randabasika, rindabasika, rindabasika, randabasika, rikapasika, rindabasika, randabasika, rikapasika. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, sina mtu wa kunitia birikani, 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 sina mtu wa kunipa mtaji, sina mtu wa kuniwezesha, sina mtu wa kwenda mbele, sina mtu Bwana. Lakini Bwana wewe unalo neno, unalo neno maishani mwangu, unalo neno maishani mwangu, unalo neno mwisho maishani mwangu, unalo Bwana, nakutumainia wewe, nakutumainia wewe Bwana, nakutumainia wewe Bwana, nakutumainia wewe Bwana, nakutumainia wewe Bwana, nakutumainia Bwana, nakutumainia Bwana. Wewe ndiye faraja yangu, wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye kila kitu Bwana. Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita. Rakapasika. Rindabasika, randabasika, rindabasika, rikabasika, randabasika, rindabasika, rikabasika, randabasika, rikabasika, randabasika, rikabasika, randabasika, rindabosanda, randabasika, rikabasika, randabasika, rindabosika, randabasika, rikabasika, randabasika, rindabasika, rindabosika, randabasika, rindabosika, rabasika, randabasika, rikabasika, randabasika, rindabosika, randabasika. Mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Yesu yuko mahali hapa, anakuuliza unataka nini? Anakuuliza unataka nini? Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Kuna neema hiyo inakuja ndani yako, iko neema hiyo inakuja ndani yako, iko nguvu hiyo inakuja ndani yako. Randabasika, lililoshindikana kwa muda mrefu, leo unaliweza tena, leo unaliweza tena, leo unaliweza tena, leo unaliweza tena, leo unaliweza tena. Leo unaliweza tena, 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 leo unaliweza tena. Rikapasika, randabasika, rindabosika, rekabosika, randabasika. Unaliweza hilo, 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 unaliweza hilo. Anakuuliza unataka nini? Unaliweza hilo. Unawaza kesho yako, unawaza kesho yako, hauoni tena mbele yako, lakini Bwana anakuuliza unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unaliweza tena hilo, unaliweza tena hilo, unaweza tena, unaweza tena, unaweza tena, unaweza tena, unaweza tena, unaweza tena, unaweza tena. Ndio hiyo unaweza, ndio hiyo unaweza, unaweza tena, unaweza tena. Hautashindwa, hautashindwa, hautashindwa leo. Leo chochote, chochote kilichosimama, chochote kilichoshindikana, chochote kilichoshindikana, chochote ambacho ulikuwa uwezi, leo unapokea neema ya kuweza, unapokea neema ya kuweza hiyo, unapokea neema ya kuweza hiyo, unapokea neema ya kuweza hiyo, unapokea neema ya kuweza hiyo. Maombi hayo, unapokea neema hiyo, unaipokea neema hiyo, neema ya kuweza hiyo, neema ya kuweza hiyo, ndio unaanza kupokea hiyo neema. Pokea hiyo neema hiyo, pokea hiyo neema hiyo. Mungu anakupa uwezo wa kuweza hiyo. Pokea.
Pokea neema hiyo, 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 pokea neema hiyo. Receive right now, receive right now, receive right now. Rikapasika, randabasika, rindabosika. Receive right now. Randabasika, rindabasika. Receive right now. Rikapasika, randabasika, rindabosika, randabasika, rindabosika, rikabasika. Chochote, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia, mamlaka zozote zinazozuia kwenye ulimwengu wa roho, zinazozuia kwenye maisha yako, hazina mamlaka hizo, hazina mamlaka hizo, hazina mamlaka hizo, hazina mamlaka hilo. Nalituma neno la Bwana hilo, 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 nalituma neno la Bwana hilo. Jitwike godoro lako. Yesu akasema jitwike godoro lako. Randabasika. Leo Bwana anataka ujitwike, ujitwike ile mipango ulionayo. Randabasika, mipango hiyo, uwezo huo Mungu anakupa ya kuyabeba maono ya kwako. Jitwike, nenda tena, nenda tena ukaweze, nenda tena ukafanye. Jitwike, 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 jitwike. Randabasaka, jitwike tena, beba tena, yaendee maono yako. Nenda tena, nenda tena. Walikulaza, lakini mimi Bwana wa majeshi nasema leo jitwike godoro lako. Randabasika. Leo Bwana wa majeshi anasema beba mipango yako, beba maono yako, nenda tena, nenda tena. Nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena. Ibebe Tanzania, ibebe Tanzania, ibebe mikoa ya Tanzania, bebe wilaya za Tanzania hiyo. Nenda mwanangu hiyo, vuka mipaka hiyo, beba godoro lako, beba your vision. Randabasika, beba, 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 beba. Randabasika, nenda tena, nenda tena, angalia huyo mtu. Nenda tena, hey, nenda tena, nenda tena, rikabasika, hey. Randabasika, nenda tena, saidia wewe. Randabasika, nenda tena kwa jina la Yesu. Randabasika, nenda tena kwenye ile mipango, kwenye ile mipango, kwenye ile mipango, kwenye ile mipango. Nenda tena, nenda tena kwa jina la Yesu. Nenda tena chooni popote, mahali popote, nenda tena ile mipango, ile mipango na ule uwezo uliopotea aliyobeba adui. Randabasika, leo beba tena, beba godoro lako. Yesu akamwambia beba godoro lako. Kwa maana nyingine, beba tena mipango yako, yabebe tena maono yako, yaweke tena kichwani mwako, nenda nayo tena, nenda tena. Wakikuuliza shusha godoro lako, waambie sishushi. Aliyeniambia nibebe, nendeni kamuulize, nimeambiwa nibebe. Nimebeba mipango ya kuwa na nyumba nzuri, nimebeba mipango ya uchumi, nimebeba mipango ya injili kwenda mbele, nimebeba mipango hiyo ya kuiendea dunia hiyo, nimebeba mipango hiyo. Wachawi pisha mbele yangu, kila mamlaka pisha mbele yangu. Nimebeba vision, nimebeba vision, nimebeba vision ya kimungu hiyo, nimebeba ya mbinguni hiyo. Chochote kinachozuia mbele yangu hicho, pisha, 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 pisha. Randabasakaraboshika. Kila vizuizi hivyo, kila vizuizi hivyo vilivyokaa mbele yako, vizuizi hivyo vilivyokaa mbele yako, vizuizi hiyo ya mipango ya kwako, raba hiyo, vizuizi hivyo vilivyoachiliwa, vizuizi hivyo, vizuizi hivyo, randabasaka, randamamarabosika, rinda mama rabosika, randa mama rabosika, rinda mama rabosika, rikapasika rabosanda, randa mama rabosika, randa bosanda, rinda mama rabosika, rakapasanda, rinda mama rabosika, randa basika, randa bosaka, rinda bosika, randa bosika. Beba tena, beba tena, nenda tena, beba tena, nenda tena, nenda tena, rakapasika, randabasika, beba tena mwanangu, nenda tena. Ulianguka kweli, walikulaza tena, lakini leo Bwana anakuambia beba tena, lakini leo Bwana anakuambia nakunyanyua tena. Liko tumaini tena, liko tumaini tena, liko tumaini tena, liko tumaini tena jingine, liko tumaini tena jingine, iko nuru tena nyingine hiyo. Mungu anasema beba godoro lako, randabasika, ile mipango ya kwako ambayo ulikuwa umeiweka mahali, leo Mungu anasema beba tena, beba mipango hiyo, beba malengo yako hayo, beba mipango yako hiyo, beba mipango yako hiyo. Unapokea nguvu ya kuyabeba maono hayo, unapokea nguvu hiyo ya kwenda mahali, unapokea nguvu hiyo ya kubeba hiyo, ya kubeba hiyo, ya kubeba hiyo, ya kubeba hiyo, unapokea.
Na pokea, pokea, pokea. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea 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 nguvu ya kubeba mipango ya kwako, ya kubeba hiyo vision. Randabasika, unapokea hiyo neema, unapokea hiyo neema, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, unapokea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, unaipokea huo uwezo, unapokea, unapokea kwa jina la Yesu Kristo, unapokea, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea mipango hiyo, pokea uwezo huo, pokea ishara hizo, pokea uwezo huo, pokea, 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 pokea uwezo uliopotea, pokea ndani yako. Receive now. Rakapasika, randabasika, rindabosika, rindabosika, kile lililoshindikana kwako, Yesu anasema beba, nyanyua sasa ile mipango ya kwako, ajenda za kwako. Randabasika 2021, yabebe yaliyoshindikana, yabebe yaliyoshindikana, nenda nayo sasa. Unakwenda sasa kwa ukubwa ambao Bwana anataka, unakwenda rabasika, randabasika, rina mama rabosindabasika, randa mama rabosika rabosika, randabasika rabosika, randa mama rabosika rabosika, linda mama rabosika rabosika, likapasika rabosika, landa mama rabosika, likapasika, landa mama rabosika, rinda mama rabosika, rikapasika rabosika, landa mama rabosika, rikapasika, landa basika, rabosika rabosa, landa basika rabosika, rinda basika rabosika. Lile godoro ndile maono ulionayo, lile godoro ndile mipango ulionayo, lile godoro ndilo uchumi wa kwako, lile godoro. Yesu anasema jitwike tena, jitwike tena, jitwike tena, iende mipango ya kwako, nenda kwenye vision ya kwako, yabebe tena majukumu, libebe tena, libebe tena. 2022 ni kweli godoro tuliweka chini, ile mipango tulikata tamaa, ni kweli kabisa tukajitua, lakini Bwana anasema nyanyua sasa, nyanyua tena, nyanyua tena, nyanyua tena, nyanyua tena, nyanyua tena, jitwike tena, usikate tamaa, usikate tamaa, mimi niko pamoja na wewe. Jitwike mwanangu, jitwike tena, nenda na ile mipango, beba vision, nenda tena, usikate tamaa, iende ile mipango ya kwako, ziende zile agenda za kwako ulizopanga, inawezekana kuwa vile unavyotaka, inawezekana. Nenda tena, thubutu tena. Randabasika anasema beba godoro lako, jitwike na uende. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Randabasika, jitwike godoro lako na uende, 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 jitwike godoro lako na uende. Rikapasika, jitwike, jitwike na uende, jitwike godoro lako na uende, jitwike na uende, jitwike na uende, jitwike na uende. Yesu anasema jitwike na uende, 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 jitwike na uende. Beba godoro lako, jitwike na uende, jitwike na uende, jitwike na uende, jitwike na uende, jitwike na uende. Randa bashika na bosa. Jitwike na uende, jitwike na uende. Beba godoro lako, jitwike na uende, jitwike na uende. Beba godoro lako, jitwike na uende, jitwike na uende, jitwike na uende.
Beba godoro lako. Beba. 20 na 22. Ni kweli walikutwia, waliliweka godoro chini, waliweka mipango yako chini. 20 na 23, jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike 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 na uende godoro hilo. Jitwike godoro hilo. Jitwike godoro hilo. Jitwike godoro hilo. Beba ile mipango yako sasa. Beba ile mipango yako. Ile hali ya kujikatia tamaa iondoe. Wewe ni mshindi, jitwike godoro. Yesu anasema jitwike na uende. Inawezekana kuwa vile unavyotaka. Inawezekana kuwa vile unavyotaka. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Inawezekana. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako na uende. Jitwike godoro lako. Jitwike godoro lako. Jitwike godoro lako. Randa basika. Jitwike. Yesu, asante kwa sababu unaweza. Wewe ni mkuu sana. Unaweza aliyo makuu. Na unatenda aliyo makuu. Ukuu wako ni wa ajabu. Ishara zako ni za ajabu. Matendo yako ni makuu sana. Ukuu wako ni wa ajabu, e Bwana. Unatenda aliyo makuu katikati ya maisha yetu. Hakuna aliye kama wewe. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako pale, mwambie asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema yako ya kipekee. Asante vile unavyofanya na kutenda katikati ya maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu unayetenda maajabu na unayefanya maajabu. Ukuu wako ni wa ajabu sana, unashangaza. Maisha yetu bila wewe sisi chochote. Lakini Bwana unatufanya kuwa vichwa, unatufanya tuyaweze yote, kwa sababu wewe ni Mungu unayetutia nguvu. Asante e Bwana kwa sababu unaweza. Asante e Bwana kwa sababu wewe ni mkuu. Katika jina la Yesu Kristo, unayeweza yote, unatenda yote. Wewe ni mkuu sana na unafanya yaliyo makuu Bwana. Tumekutumainia wewe unayetenda yaliyo makuu. Tunasema asante kwa sababu neema yako ni kuu. Asante kwa baraka zako. Asante kwa kila kitu Bwana unachokitenda. Hakika wewe ni Mungu unayetenda ajabu. Hakika wewe ni Mungu unayefanya yaliyo makuu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako, nikisema asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, mshangilie Bwana, sema amen. Ongeza tena makofi na vigelegele pale ulipo. Endelea tena, endelea tena, endelea tena na tena, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umetupa neema na ushindi na baraka. Asante kwa sababu tumekuona kwa viwango vikubwa, umezungumza na sisi. Asante kwa neno hili likawe ndani ya mioyo yetu, likatoe majibu kwenye yale ambayo Bwana tumekuomba. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Mungu akubariki. Shalom shalom.